Acha niwaambie story za Gen Z, story za Gen Z leo. Acha niwaambie story za Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z vile hapendangi kusumbuliwa. Vile Gen Z anataka kuishi na yeye. Anataka kuishi na Gen Z kama wewe ni mwana serikali, mwananchi. Gen Z wapendangi mambo za ku ati time, ati sijui barua, hizo vitu bwana. Sasa tutambue hizo masheria. Sheria saa hii, wewe andika mtu kazi, anaweza chelewa kwa sababu anaweza kuwa amepata kazi zingine pale. Unajua yako ni ya mwezi, my friend, siku ya mwizi. Siku ya mwizi. Bwana Gen Z watakangi hiyo ujinga. Sasa hii Gen Z wataka. Ukitaka kuandika Gen Z wewe muandike kazi. Wacha mambo za mingi at time. Ndio unaona maGen Z wengi hawapendi kazi. Sasa nikwambie tu kweli. Yeah. Mimi nakwambia ni kama mimi naongea naye kwa simu. Naongea naye kwa simu bro. Gen Z wapendi. Gen Z wapendi ufala. Ati sijui time nini hizo ndio wataki. Mtu anataka ingie job vile anataka. Lakini hatakosa. Ndio utaona akifanya makosa. So anajua huyu anafanya kitu ina make sense, ninatengeneza pesa. Hawezi fanya makosa. Atafanya kazi na nguvu yake yote. Afikie ile limit ya ule mtu aliingia asubuhi, hiyo time unataka hizo. Lakini my friend, hutaiona Gen Z ukifuata sheria zake bro. Ama mama yangu ama dada yangu ama uncle yangu. Gen Z anataka wewe mfuate nyuma. Mtafanya naye kazi hata bila kusumbuana. Lakini mkiweka sheria zenu, wacha utaangalia hata hao wengine. Ndiye anavumilianga tukio ya kwanza, pili, ya tatu. Anabondea, anasema leo nimefuata ile nilikuwa nataka. Umeelewa? Atapata ingine. Fikiria wangapi walipata watu.
Chakula hata zinanga wasiwasi.
Si ulipata huyo? Mimi nitapatikana pahali mahali. Hata mimi nitapatikana mahali ma. Si umenitoa? Kwa mwingine atatoa mwingine. Amenitoa kwa group. Glucose. Sasa mkule glucose. Ati unataka nibaki nikivuta glue. Acha niwaambie hivyo tu ndio Gen Z wanapenda. Hiyo ndio tabia Gen Z wanataka kuishi na nyinyi. Lakini tunataka kupanga. Maisha sasa ni ya kusumbukana na akili, atakuwa na stress ya kuamka saa 12, saa 11 ni kama mnaenda jeshi, kama unaenda wapi vita. Hakuna hiyo bwana. Hii sheria ya Kenya hii kwanza Afrika. Kunazo hizo sheria zenu hizo za kuvutavuta watu kazi inafaa kwanza itupiliwe mbali. Si mnaenda mnazaa watoto, hata nataka kuona mtoto wako atakuwa anaamka hiyo time. Ukaike juu mtoto wako unazaa unataka kuangalia ataamka hiyo time. Na mwingine pia atataka mtoto wako huyo aamke hiyo time. Na atahangaika vile wewe pia unataka wengine wahangaike. Nachekanga tu na unasemanga tunaongea sana. Naongeanga online sana. Lakini huku nje siongei sana. Unanikata Truecaller yangu. Nasikia Truecaller yangu ama Truecaller. Napenda color sana. Change color. Yaani nikaa chameleon. Mtu anataka Truecaller yangu. Ehe. Wanadamu anataka kuona Truecaller yako. Ndiye ajue tukae kwa kazi ya kusoma akili, ajuange tu huyu mtu time yake ni kuingia hapa, hakuna siku anatoka waende huku nje. Anataka kujua Truecaller yako Afrika. Tutabaki tu Africans kwa sababu tuko na ufala. Ufala ya utoto ati sheria. Sheria ni nani wewe? Unajua maanisha ya sheria wewe? Sheria inafaa uangalie kwanza mwanadamu pia. Akikwambia amini hiyo ulimi yake. Unaweza pata ameenda kutafutia watoto wake huko. Ameenda kufanyia nini ile? Umeona? Unajua tunatafuta mahali unapata, lakini unajua ile kazi inaweza piga fulani fulani, nitapiga size ya fulani hata kuliko huyo jamaa.
Mama rafiki yako mlekea hapa hajapiga simu.
Wa Afrika. Tuangalie kitu, mwache kujifanya muoni. Mnatesana wenyewe kwa wenyewe tu.
Sheria. Usikuni hapo na hauna choo. Choo hakuna kwa barabara, hakuna kwa chie kwa. Ai wewe. Usikae hapo hapo wewe bwana, hiyo sheria zenu. Unakojoa hapo, wacha kukojoa hapo. Wewe ni nani? Sasa wewe hujanichimbia choo nikojoe. Utataka nikojoe wapi? Mimi maskini. Na maskini tukipata pia cheo tunajifanya sana. Tunakuwa wajinga zaidi, tunakuwa maumbwa wa kulamba watu matako.